Askofu Mwanamapinduzi ama msaidizi wa Gwajima ameamua kukimbia nchi, yani kuondoka kabisa nchini Tanzania, na akisema kwamba chanzo kikubwa ni kutokana na kuhofia usalama wa maisha yake. Sasa yeye mwenyewe ameweza kuandika ujumbe ambao nitakusomea hapa ama nitanukuu juu ya kile alichokiandika yeye. Alianza kwa kusema, taarifa kwa umma juu ya kuondoka kwangu nchini Tanzania. Wapendwa, Askofu Emmaus Mwamakula, Askofu Benson Bagonza, Askofu William Mwamalanga, Padri Charles Kitima, maaskofu, wachungaji na waumini wote. Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema, Mheshimiwa John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, Dr. Wilbrod Slaa, Wakili Boniface Mwabukusi, Wakili Anna Henga wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Wakili Onesmo Olengurumwa, huyu ni mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za kibinadamu Tanzania, watetezi wa haki za binadamu na Watanzania wote. Anasema, nilipokea taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika kuwa usalama wangu uko hatarini, tunatafutwa tutekwe na kuuawa, mimi na Askofu Gwajima. Mimi nimeshashuhudia baadhi ya matukio kadhaa yanayotishia usalama wangu kama ifuatavyo. Anasema, nimenusulika kutekwa mara kadhaa kwenye mazingira tofauti tofauti wakati wa sakata la kufungiwa kwa kanisa la Ufufuo na Uzima, ambapo mimi ndiye naibu katibu mkuu wa kanisa hilo. Anasema, nimetafutwa mara nyingi na watu nisiowajua na nimenusulika kupigwa risasi wakati wa ibada kwenye kumbi ambazo waumini wa kanisa letu wanakusanyika kufanya ibada, na nililazimika kutoshiriki ibada pamoja na waumini kwa wiki kadhaa sasa. Mara nyingi nimefuatiliwa na kukimbizwa na magari mbalimbali katika mazingira tata, lakini pia watu kadhaa wasiofahamika wamefika nyumbani kwangu na kuniulizia kwa mlinzi wa nyumbani. Kufuatia matukio haya yote na taarifa hizi, siwezi kupuuza jambo hili, kwani baadhi ya ninawafahamu waliwahi pia kupewa taarifa za kutekwa na kama hizi. Baadaye walikuja kutekwa na hawajaonekana hadi leo, akiwemo Mdude Nyagali, akamtaja na huyu Deusi Soka na Juma Kaswahili. Hawa wote nimekuwa nao kwenye harakati mbalimbali za kupigania haki hapa nchini. Aliendelea kwa kusema, baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye naye nimekuwa naye Ngorongoro kupigania haki za Wamasai kupewa kesi ya uhaini, mashaka na wasiwasi vimeongezeka kwangu pia, hasa baada ya watu wasiojulikana kuanza kunifuatilia kila mara. Kwa muda sasa nimeonekana kuwa ni tishio kutokana na harakati zangu za muda mrefu za kisiasa, kutetea haki za binadamu, kushiriki kwenye masuala ya Chadema na masuala mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania kupitia maeneo mbalimbali kama ifuatavyo. Hapa akaorodhesha akasema, kufanya harakati za kutetea haki za binadamu kupitia jukwaa la Sauti ya Watanzania. Alisema, kupitia jukwaa hili nimeshiriki kwenye masuala kama kupinga mkataba huo wa bandari, alisema hapo, kutetea haki za Wamasai wa Ngorongoro, kupinga utekaji na kutetea haki za binadamu nchini. Haya yote yalifanyika kwa njia ya makala za video, kongamano, mahojiano na taasisi za haki kama LHRC kupitia Haki TV, Watetezi TV na vyombo vingi vya habari nchini, kushiriki mijadala ya haki nchini kupitia Clubhouse na Space mbalimbali. Nyingine akasema kufanya shughuli za kisiasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Anasema kupitia chama cha Chadema ambapo mimi ni mwanachama wa muda mrefu na mwenyekiti wa wilaya ya Itilima, nilishiriki katika shughuli mbalimbali za chama ikiwemo maandamano yaliyoandaliwa na chama nchi nzima katika awamu zote kudai katiba mpya. Nimeshiriki ziara mbalimbali za kampeni na mikutano ya No Reforms No Election ambayo inaendelea mpaka sasa nchi nzima. Lakini pia nimekuwa nikihudhuria kwenye kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Nne, akasema kutetea haki na uhuru wa kuabudu na kupinga ubaguzi wa kidini. Hili pia alisema nimekuwa mstari wa mbele katika kutetea haki na uhuru wa kuabudu nchini ikiwemo kupinga kufungiwa kwa kanisa la mchungaji Mwakipesile Mbarikiwa Mbeya, kupinga na kukemea vikali kuvamiwa na kupigwa kwa Padri Charles Kitima, kupinga kufutiwa kwa usajili wa kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Gwajima ambalo limefungwa kwa sababu ya kukemea utekaji nchini, Swala ambalo dunia nzima linaishuhudia msuguano mkali kati ya polisi na waumini wa Gwajima na mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando. Alimalizia kwa kusema kutokana na ushiriki wangu wa moja kwa moja kwenye maeneo hayo makubwa matatu, na hii ndio sababu ya mimi kutafutwa ili nitekwe. Kwa hiyo nimelazimika kuchukua tahadhari zote ikiwemo kuondoka nchini kwa sababu za kiusalama. Nimechukua uamuzi huu baada ya kutafakari sana, ikiwemo kushauriana na familia pamoja na watumishi wa Mungu kadhaa na maombi. Mungu aliyeniondoa kwenu kwa kitambo, basi huyu Mungu atanileta tena kwenu kwa wakati wake. Nitaendelea kuwaombea na kushirikiana nanyi kwa kadri ya mazingira yatakayoruhusu. Askofu Maximilian Machumu Kadutu, Mwanamapinduzi, naibu katibu mkuu wa kanisa la GCTC Ufufuo na Uzima, mwenyekiti wa Chadema wilaya Itilima Simiyu, Moderate Sauti ya Watanzania. Hapo ndipo alipomalizia. Sasa huu ulikuwa ni ujumbe wa huyu Askofu Mwanamapinduzi ambaye sasa hivi tumesikia kwamba ameshatangaza kwamba yeye ameondoka nchini kutokana na vitu ambavyo nilivyokusomea hapo. Je, hiyo ni sababu? Hajampoint mtu yoyote, hajamnyoshea kidole mtu yoyote. Yeye amezungumzia tu mazingira ambayo alikutana nayo na ndo anahisi ndio source ya yeye kuweza kuondoka nchini. Yani kaona kwamba usalama wa maisha yake sio mzuri kutokana na yeye kujitolea katika sehemu hizo tatu ambazo anahisi huko kwa namna moja au nyingine ameweza kuwakwaza baadhi ya watu ama kumkwaza mtu. Na nilikwambia sehemu kama kufanya harakati za kutetea haki za binadamu kupitia jukwaa la Sauti ya Watanzania, kufanya shughuli za kisiasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini kutetea haki za uhuru wa kuabudu na kupinga ubaguzi wa kidini. Kwa hiyo naamini katika hivyo vitu vitatu kuna kimojawapo ama vyote, huenda kuna sehemu atakuwa amekosea. So bana, drop comment kama unaungana na hiki ambacho anakizungumza Askofu Mwanamapinduzi. So kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.